Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media, kumekucha maandamano, kauli ya Godbless Lema. Godbless Lema ameweza kuandika mambo machache kabla ya kuanza kwa maandamano kupitia akaunti yake ya Twitter. Godbless Lema ameandika yafuatayo kabla ya kuingia kuandamana, akiwasihi wa Tanzania kujitokeza kwa wingi katika siku hii ya maandamano siku hii ya leo. Godbless Lema ameandika, kumekucha, twendeni barabarani sasa kwa maandamano ya amani, wana Dar es Salaam na Watanzania wote. Mimi nimeamka na niko tayari. Ninafarijika kwa mara nyingine kuendelea kuwa sehemu ya historia hii na kwamba niko katika mstari wa kudai haki na utawala bora katika nchi yangu. Siku moja watoto na wajukuu zetu wataona waseme, baba, mama, babu na bibi zetu walichukua hatua muhimu kwa ajili ya nchi yetu. Don't miss this opportunity. Kama huko Dar es Salaam kuna heshima kubwa kuishi kwa ajili ya kuitafakari kesho bora kwa vizazi vyetu, ili ndiyo kusudi la kuzaliwa. Kwenye maoni hapa, wa kwanza anasema Godbless Lema, mimi nipo hapa Buguruni muda tu sasa, ila tunaongezeka kwa kasi sana, naamini hadi saa muda fulani barabara itakuwa haipitiki. Lakini pia mwingine anasema Bwana Godbless Lema, hakikisheni mnawatangazia waandamanaji kabla ya kuanza, kila mtu amchunge aliye pembeni yake, kuna vibaka watapandikizwa kuanzisha fujo ili wakianza huo uhuni wadhibitike mara moja. Lakini pia mwingine anasema wa mikoani tunasubiri ratiba zetu, da wasipojitambua watakuwa wametuangusha sana kama taifa. Mwingine anasema nipo Kimara, nilisubiri hii siku tangu zamani sana, nilishaazimia kuandamana hata wangekataa. Nilishawaona wanajeshi wetu kama wachungaji, hata wangekuja kufanya usafi ningepita katikati yao, tuonyeshe dunia kuwa tuna shauku ya mabadiliko. Mwingine hapa anasema Godbless Lema, mngeyafanya weekend leo, watu tupo kazini. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamecomment hapa kwenye posti hii ya Godbless Lema akiwasihi wa Tanzania pamoja na watu wa Dar es Salaam kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kwenye maandamano haya ya siku hii ya leo. Tuachie maoni yako, lakini mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa Mapinduzi Media. Hii ni Mapinduzi Media.